Wasanii wa muziki hapa nchini wametakiwa kutafuta kitu kingine cha ziada cha kujiingizia kipato, si kutegemea muziki tu, jambo linalosababisha kujiingiza katika tamaa ya kuanza kutumika katika mambo ya madawa ya kulevya. Mwandishi wetu Shinuna Said ameandaa taarifa ifuatayo.
Nchini wamekutana katika kongamano la kujadili jinsi gani ya kuendeleza muziki na changamoto zinazowakabili wasanii. Mgeni rasmi ni mbunge wa kundi la wanawake Amina Makilagi, ambaye amewataka wasanii kuwa na kitu cha ziada ambacho kitawaingizia kipato kuliko kutegemea muziki, kitu ambacho kinasababisha kuingia katika tamaa ya kuanza kuuza unga na wengine kutumia.
Madawa ya kulevya yanayotokea, mwathirika wa kwanza ni mwanamke pamoja na mtoto. Na natoa wito kwa wasanii wote nchini wasiendelee kujihusisha na vitendo vya madawa ya kulevya, wasishiriki hata kuyavuta, wasishiriki hata kufanya nini, watengeneze tu mipango. Na kwa kweli serikali naiona iko makini, na Mheshimiwa Rais alishawaahidi muda mrefu na ameendelea kukumbusha, na kupitia Wizara ya Habari na hata ilani ya sisi imetamka bayana namna ya kuwezesha wasanii waendelee kutulia. Cha msingi hapa ni kujua tu fursa zilipo, na imani kupitia taasisi walioiunda hii ya Foundation ya muziki wa Tanzania, na imani watapiga hatua na watasonga mbele zaidi.
Kwa upande wake, Rais wa Taasisi ya Kutetea Haki ya Wanamuziki Tanzania, Dr. Donald Kisanga, amesema wasanii wengi wamekuwa na matatizo, hivyo kongamano hilo linawasaidia kujifunza mambo mbalimbali kutoka kwa wasanii wenzao na kuwapa elimu ya kutojihusisha na madawa ya kulevya, huku msanii King Kiki akiwataka wasanii kujifunza zaidi muziki.
Katika hii vita dhidi ya madawa ya kulevya, na sisi kama Tanzania Music Foundation tunaungana naye na tumeita leo viongozi wa vikundi vya muziki hapa kupinga wanamuziki wetu kutumiwa au kutumia madawa ya kulevya. Kwa huu ni mwanzo tu, lakini bado tunaandaa kongamano kubwa la wanamuziki wote na kuzunguka nchi nzima kwa ajili ya masuala haya.
Serikali kama ikipa kipaumbele kazi yetu ya sanaa ya muziki na wasanii wenyewe, tutakuwa na ile moyo na nguvu ya kuweza kujiinua na kujiendeleza ipasavyo.
Mwaka 2025. Lakini je, turudi kwa sisi wenyewe, tunahitaji baada ya muda fulani au baada ya miaka fulani.
Shinuna Saidi, TBC.